Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Naomba uje huku. Nini?
Hebu niache, hebu niache.
Wewe nitakukata. Yaani wewe nitakufumua sasa hivi na buti la meno, mshenzi mkubwa wewe.
Hebu niachie, nikwambie. Unifumue mimi mpira wa makaratasi?
Naomba uniambie huyo kikalambwezi humu ndani kwangu nani?
Nikwambie nini?
Nani?
Sawa, sawa, sawa.
Nani? Hey.
Na wewe huko Kikolombwezi ulipoenda ni wapi na ulikuwa na nani na kwa nini ukaniacha mimi peke yangu? Tell me.
Ngoja nikwambie, usitaki kunipanda kichwani wewe hapo. Ngoja nikwambie huko nilipokuwa nimeenda sio kwamba ndo nini unataka kupandisha hapa sentensi nyingine. Ngoja nikwambie hivi, mimi naweza nikawa na makosa ya kuondoka, lakini wewe unaonyesha una makosa zaidi hapa. Tena hapa napoona kuna vitu vinavyoendelea ambavyo sitavielewa. Zunde nitakuua.
Sikiliza kwambia kitu kimoja.
Hehe.
Ukitaka nikwambie huyu nani, unielezee kila kitu kwa sababu wewe hapo uliondoka kwa nyodo sana.
Ehe.
Umeelewa? No sim, no text, no SMS, no message. Wala WhatsApp call zangu upokei. What do you want?
Mimi si
Mimi hapa. Eh? Mpaka hii nyumba yenyewe ikawa inalia.
jamani.
Nyumba yenyewe kabisa nikitoka nasema Pili, Pili.
Oh, jamani.
Kwa nini wewe bwana acha? Umenitesa sana mimi.
Njoo nikukumbatie baby, I'm sorry.
Ulikuwa wapi niambie ulikuwa wapi?
Zunde, ngoja nikwambie mimi matatizo.
Ulikuwa wapi?
Ni matatizo tu na shida. Unadhani hata mimi niliondoka? Mimi nilitekwa tu, nikanapita hapo naenda kukuchukulia vitu, nikatekwa, nikashirikishwa, nikaambiwa andika barua, nikabidi mimi nikasema mnampenda Zunde, wakanishirikisha niandike barua, nikaiandika. Kumbe aloniteka ni mchungaji.
Anachunga mkondo wa ng'ombe.
Zunde, ngoja nikwambie mimi unajua
Sema kweli. Umekuja na hasira.
Zunde, ona. Mimi kweli nilienda kwa huyo mchungaji, niliolewa bwana na mchungaji.
Ha.
Huyo mchungaji wa Kikenya. Vyenyewe nilivyoolewa, sasa mambo yalivyokuwa, mama
Sitaki mimi kusikia hicho kikenya chako na najisikia vibaya.
nimeadapti.
Maada pia.
So, tulivyokuwa na ule mchungaji mapenzi yakaanza kunoga ndugu yangu. Nikanunuliwa gari, shoga yangu. Nilivyonunuliwa gari, nikaanza kupewa hela. Nikasema Zunde wa nini? Wa kazi gani? Mambo yalivyokuwa kuharibika, ibilisi huyo anavyonifuatilia jamani. Mchungaji akagombea ubunge Kenya, uchaguzi wa juzi.
Ha.
Kugombea ubunge ndugu yangu, matokeo yametoka, ana kura moja. Ana kura moja.
Kampigia nani?
Sasa sijui hapo kwenye kura ni mimi nilimpigia. Mimi na uhakika nilimpigia kura.
Wewe mwenyewe.
Sasa hapo unajua mchungaji naye pia alikuwa na makengeza ndugu yangu. Kuona hisi pale kwenda kupiga kura hivi, akampigia labda mpinzani wake. Kwa ikatoka kura moja na isiyo kura ni mimi. Sasa kilichofuata,
Yaani wewe ulimpigia kura sababu ya mapenzi yako.
si najua pale nitaendelea kula. Ile kura ilivyotoka moja, akaanza kushikwa na hasira, akajua mimi nimemsaliti, ile kura ni yake.
Kwenye kula.
Mimi sijampigia. Lakini sielewi kwa sababu alikuwa ana ndugu zake, mama zake, baba zake. Ina maana nao hawakumpigia.
Wewe yani wewe ninachokwambia hawa watakuwa hawajampiga kwa sababu watakuwa mpendi, ila wewe kwenye upendo na kuamini unapendaga sana sana.
Mimi napenda. Nimempigia.
Na hapo mpaka yani mpaka unaenda kumpigia kura kwa sababu ulishampenda. Uongo baby?
Mimi sijampenda. Mimi nakupenda wewe. Mimi huyo sikumpenda Zunde.
Nasemea ulivyokopa huko sio hapa.
Yaani kiivo hivyo.
Kule yani.
Sasa yeye akahisi mimi nimemsaliti ndugu yangu, akasema anajiua kama Hitler.
Kwa nini unafanya vibaya
Akasema anajiua, kwa hiyo anachotaka kujiua anywe sumu na anywe sumu na mimi. Akaniuliza, baby unanipenda? Nikamwambia yeye. Unanipenda yeye? Umenipendea hela? Nikamwambia haku. Unanipenda kabisa kabisa? Nikamwambia yeye. Akaniambia basi kama unanipenda, mimi hizi fedheha nimepata kura moja ni fedheha, najiua. Naomba tuingie wote ndani tufe wote. Tunywe sumu eti na mimi.
Na wewe? Wewe shika mbako.
Wa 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 mimi
We shika mbako. We ufe.
haiwezekani.
We mbako.
Shika mbako.
Nikaona we, nikamwambia ndugu yangu hebu niache kwanza niende nikaage. Kwa sababu mimi kufa labda nife na wewe. Kwa sababu tumezaliwa pamoja, tunaishi pamoja. Mimi nikifa Zunde na wewe unakufa. Kwa hiyo ndo nimekuja hivi nikwambie twende tukafe ndugu yangu.
No. Ah, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe na stare zako usinichanganye mimi kwenye swala la kifo.
Zunde unipende.
Ah, kukupenda nakupenda.
Twende tukafe Kenya, twende tukafe Kenya.
Wewe sitaki.
Twende.
Sitaki.
Ni Kenya ni kunya, Kenya.
Kenya.
Twende tukafe Kenya.
Sitaki Kenya.
Twende tukafe.
Siendi Kenya.
Basi mimi nimerudi nyumbani. Kama hutaki mimi nikafe, mimi nimerudi nyumbani.
Ah, sawa. Ah, basi. Ah, sawa basi tufanye basi.
Hilo limeisha.
Haya.
Yote tisa. Huyo kibwengo humo ndani nani? Nishakuelezea sentensi zangu, turudi kwa zako. Nani huyo?
Ah, huyo baada ya wewe kuondoka na zile meseji zako zote ambazo umenitumia, ile barua ambayo umeniachia, kiukweli kabisa huyo ndo alikava nafasi yako.
Zunde. Zunde, kumbe hunipendi. Zunde, mimi sijatangazwa kwamba nimekufa. Ni nimeondoka tena, nimeacha ujumbe kwamba mimi nimeondoka, kwamba naweza nikarudi muda wote saa yoyote. Wewe kweli umetoka hapa na ujasiri, umeenda umeoa. Mimi sijafa. Zunde kabisa umeoa. Ina maana mimi hunipendi, umenisaliti.
Ah, sikiliza.
Wacha mimi nikaliwe na majini.
Ah, ngoja uweze kujua na sikiliza kwanza, usiseme mimi nimekusaliti. Wewe ulipoenda Kenya ulienda kuniombea mimi?
Ndio.
Wewe ulienda kuniombea huko Kenya? Eh, ulikuwa na nani? Ulikuwa na nani?
Huyo mtumishi.
Kwa hiyo huko ulienda kufanya nini?
Kuna muda tukiwa tukiomba tukifunga.
Ah, si umeenda kunisaliti. Umeelewa?
Kwa hiyo tumesalitiana.
Eh, tumesalitiana.
Mimi lakini na uchungu kwa sababu mimi ndo nakupenda sana.
Sikiliza, yani mimi na wewe tumesalitiana, sawa. Mimi wewe nakupenda na wewe unanipenda, tunafanya nini hapo?
Tunapendana.
Unaniheshimu na kuheshimu, tunafanya nini?
Tunaheshimiana.
Nakutii, unanitii.
Maana ndani ya kukaliki joto, nje ndo hivyo, tia maji tia maji. Hiyo koki basi uko juu, koki ya jua itulie nayo.
Bora hata wewe Furugobe nilivyokukuta. Maana ujumbe nikikupa utawaambia na nyau wenzio humu ndani. Huyo Masantula utamfikishia Masantula, atachukua atayasambaza kwa mbwa wenzio wote. Hivi mnanifikiria mimi mtu rahisi eh? Au mnanichukulia rahisi kama yule mwenye vipini eh? Sasa basi, kama mlimtengenezea Pili wa mchongo yule mbwa akatoka, nikaja mimi, sio mimi kunitengenezea Pili wa mchongo tena. Mmefeli padogo tu. Hata kama mmeamua kumleta yule mbwa kule mwenye nywele kama tutukanga eti Pili, Pili atakuwa yeye huyo Pili atokea alivyoukimbia umjengo leo. Sasa basi sitoki. Upo, nimekuletea wewe Furugobe mtoto, utawaambia na Furugobe wazee wazima, basi najua ujumbe utawafikia.
Umemaliza?
Nilivyoanza nikutaarifu.
Basi ndo mimi naanza. Mimi sasa nataka nikutaarifu.
Niambie.
Sikiliza bibi. Na kuona unakuja juu juu kama vile moto wa kifuu. Kaa kwa nukta shoga yangu, kaa kwa kutulia.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Kaa kwa kutulia. Sijui tunaelewana. Hii nyumba kwa taarifa yako, kama huyo Zunde alijitutumua kwako kukwambia hii nyumba yake amekosea. Hii nyumba ni ya familia. Mimi inanihusu, yeye pia inamuhusu. Kwa hiyo hii nyumba haiwezi kuuzwa mbele wala haiwezi kuuzwa nyuma. Upo?
Si nipo unaona nimesimama. Alafu kwa kifupi unaonekana tu hata huyo baba yenu wewe umesingiziwa mtoto wa nje ya ndoa.
Mie wewe ndani ya ndoa mbona unahangaika na majumba ya watu usienda kutulizana kwako?
Ndio mmeniita, mmenipaka.
Usioenda kutulizana kwenu.
Useme asubuhi bibi wewe, useme mchana dada, na jioni ndio isitoki.
Na jioni ndo hii hapa inaingia.
Nimekuja kukupa taarifa tu kwamba yule Pili wenu mlomtuma wa mchongo huyo.
Utatoka humo. Pili gani?
Eti Pili gani unajifanya hujui?
Pili gani?
Unajizima data?
Wewe ndo umekuwa kama Pili, lakini sasa hivi tumekuchoka, inabidi uondoke kwenye familia.
Hey. Sasa kila tukio ambalo linatokea humu ndani wewe naye pia upo na mnalijua vizuri wewe na familia yako. Ndio nimeshakwambia hivi, waambie na wengine, huyo Pili wa mchongo kishafika na lengo lenu kunitoa, sitoki bila kama nani nyankwa
Utatoka. Utatoka labda kama mimi zindiko la nyumba hii silijui, ila kama nalijua shoga yangu, humu utatoka.
angaika bila kama nyankwa kwasa
Nywele kama jongoo, utatoka tu na ulivoloaloa huko.
Ebani, Masantula. Kuna vitu viweke wazi. Sawa eh? Wanasema uwazi unamweka mtu huru.
Ndio.
Sijui umenielewa bwana.
Ndio.
Tusije tukaja tukajikanganya kanganya hapa. Sijui umenielewa. Siawezi kaja kushtaki kwa mama Pili. Umenifahamu bwana? Anasemaje? Kule nyumbani yeye ananyanyasika.
Na Masantula anamnyanyasa.
Ah.
Si unanielewa?
Jamani. Nakuelewa.
Sasa hebu nifafanulie kinagaubaga. Hivi ni kweli yule binti nyinyi mnamnyanyasa? Maana nisije nikajichanganya. Maana ukiwa huku unasikia hivi.
Jamani.
Ukiwa huku unasikia hivi.
Jamani.
Ukiwa huku unasikia hivi.
Jamani. Baba Juma, sikiza nikwambie.
Nyosha.
Unajua huyu mwanamke ni kinyonga. Huyu mwanamke ni kinyonga. Atakuja kufanya sisi tugombane pasipokuwa na sababu za msingi. Tutakuja kung'atana meno wenyewe. Tutakuja kupigana makofi wenyewe ili tu mambo yake yaende yanavyotaka. Labda nikwambie tu anataka kuweka mambo hivi tugombane tugombane ili mambo yake yaende yanavyotaka.
Sasa hapa cha kufanya. Kwanza tuking'atana mimi mavi ya kuku spaki ili mtu meno yaoze.
Ndio.
Cha kufanya ili kudhibitisha hili. Mguu wako, mguu wangu, mguu mosi, mguu pili.
Yeah.
Labda twende kwa mama Pili ili kwenda kulielekeza ili jambo likae sawa. Maana yeye anayeamini asiyawezi.
Basi sawa.
Ebani.
Tatizo.
Shida. Hebu likaishe hili.
We.
We. We. Ebani.
Mbona sasa unakaa kimya, tushasameheana?
Ndio sasa basi ajugu jugu jugu ju.
Ajigi jigi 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 ju. Ndugu yangu.
Ajugu jugu jugu ju.
We.
Wanasemaje Waswahili? Funika kombe mwanaharamu apite.
Ndio.
Kiukweli niliteseka sana.
Sana.
Nimelia mimi.
I'm back.
Machozi mengi yametoka.
Oh.
Naam. Nini?
Excuse me. Excuse me. Hebu mwachie. Ndugu yangu, hebu mwachie huyu. Hebu mwachie.
Wewe. Wewe mwenye shepu ya kupandia boda boda ukome.
Shepu ya kupandia boda boda. Shepu ya kupandia boda boda. Hii ni shepu ya kupandia boda boda. Ndugu yangu tulia na masikio yako karibu karibu kama foleni ya madumu eh.
Unajionaje wewe?
Hebu naomba utulie.
Zunde twende.
Uende wapi?
Sijapenda kusema sheba kwa boda boda unavyomwona wewe.
Ipi? Mwambie ipi? Shepu ya kupandia boda boda ipi?
Yaani huyu ni Nandi kabisa, umeona huyu?
Ipi? Hivi ananijua?
Yaani kama ameenda, yaani hapo ulivyovaa kama unaenda kufanya show.
Zunde. Hamna penye unaenda.
Nachoka kukushika Zunde, twende.
Hiyo na maindi sana cha Kiswahili. Nini?
Nachoka kukushika, mwache akushike. Ila mimi nakuomba wewe tuondoke. Zunde. Zunde.
Wewe, man up. Hebu kuwa mwanaume. Nani mkeo? Mkeo nani?
Wewe Pili wa mchongo.
Hebu onge.
Wewe Pili wa mchongo wewe. Jiangalie mtoto mweupe kama papai bichi. Usinijie juu. Hujanijua vizuri, usinijie juu.
Nikujua unisaidie nini dada? Nikujua unipeleke wapi mimi? Eh? Nani wewe? Nani mkeo hapa?
Zunde.
Mkeo wako nani? Hebu ongea. Eh?
Nimesha kwambia Zunde, sitaki nikushike, sitaki nikushurutishe, naomba twende tukazungumze. Hebu iachie hiyo pini, ni nini? Huo mkuki wa kazi gani wewe? Wewe Pili wa mchongo. Wewe mkuki wewe.
Mimi mkuu.
Wewe. Jiangalie kwanza.
Zunde. Mishajiangalia ndo na miaka 5 hapa.
Hem twende.
We Zunde. Zunde. Mbona umenyamaza kimya? Sema mkeo nani?
Ana cha kusema huyu.
Sema! Zunde. Nitakung'ata pua mamangu, unijui vizuri wewe. Nini? Mambo ya nini? Unanong'ona nini? Nyanga nyanga nini? Nani mkeo? Nani mkeo?
Zunde twende nikaongea.
Huendi kuongea.
Zunde tutaenda.
Hapa hauendi.
Hapa tutaenda Zunde.
Hapa huendi.
Mtanichana. Sasa hivi mkifanya mtanichana, mtanilalua. Bali na wewe sikiliza pili.
Bora uraruke.
Sikiliza Pili, nikwambie kitu kimoja.
Mbona sioni damu? Utaenda.
Sasa ukinyofoa mkono itakuwaje? Nitakuwa kama mtoto wa plastiki. Sikiliza.
Kwani si ni hivi?
Nini?
Achia huo mkuki twende tukaongee. Kwani ni nini?
Pili, samahani, naomba relax. Kiukweli kabisa. Naomba relax. Unajua huyu ana kitu chake labda anataka kuzungumza. Kwa hiyo naomba nikazungumze naye. Niangalie mimi usoni.
Nini?
Niache nikazungumze naye. Nakuja.
Kwa hiyo Zunde, first priority na unampa huyo, si ndio? Nenda. We nenda.
Hamna shida.
Hebu twende kitu.
Sawa.
Nini sasa?
Nenda.
Sawa, hamna shida.
Zunde. Zunde. Zunde.
Nakuja.
Hebu twende.
Nenda.
Twende bana. Nini miguu anakimbia vita kitu gani unavyomwendekeza? Hebu twende.
Nishaona mchezo mnaocheza. Sasa hapa nyinyi hamjanijua. Vyenye hamjanijua nakwambia. Nini? Ongea mbwa nikusikie.
Zunde!
Mbwa ongea nikusikie. Eh?
Zunde, ngoja nikwambie kitu. Ili jambo mbona sikusikii mwenye nini?
Nimechanganyikiwa, sijui.
Malizana naye mshenzi mkubwa uje hapa tulimalize ili swala. Dada Chinyo. Ngoja nipangie ratiba yake ya kudiet.
Na jambo kuliweka sawa bwana ni vizuri. Mapili!
Mwite.
Mama Pili!
Hey!
Njoo tufanye mnyoosho.
Unaniita kama vile kuna ugomvi. Vipi?
Masantula. Weka wazi.
Ni sawa.
Weka wazi.
Ni sawa kwa sababu kama kwa tabia hii inavyoonyesha mambo yanakuwa yanaenda ovyo ovyo na mimi siwezi kubali mambo yaende ovyo ovyo. Ni sawa.
Hatupendi.
Ni sawa.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani kitimtim.
Elezea.
Sikia nikwambie Mapili. Unavyoniona mimi hapa na Zuu. Zuu nyumbani hana amani, mimi sina amani. Siawezi kwa mdomo wake tena, yuko serious na kwenye mkakamavu. Mtu aliyekakamavu unamwona kabisa huyu ni binadamu mwenye msimamo. Kasema kwanza, wewe Masantula na wezu wako kuanzia sasa haitakiwi mkae kwenye nyumba hii, muondoke. Na kwa taarifa yenu, kama mkijua nyie wajinga, tena nakwambia anaongea hivyo, kama mkijua nyie wapumbavu, kwa taarifa yenu nyie mbwa vikaragosi, tena anaongea kabisa kwa msimamo.
Siawezi.
Naambia tena, naambia kwa taarifa yenu nyie mbwa. Naambia tena mnisikilize kwa makini nyie nyang'au. Inatakiwa hapa muondoke, na kwa taarifa yenu nyumba inaiuza. Nyumba inauzwa.
Sio kweli.
Mimi sinakwambia.
Sio kweli jamani.
Oh.
Siawezi huyu, siawezi namjua mimi jamani.
Bwana. Huyo huyo.
Ah, hebu jamani, hebu nisikilizeni jamani.
Huyo huyo.
Mnajua mnavyoongea mambo kama hayo mimi mnanichanganya Masantula. Nachanganyikiwa. Kwa sababu huyo siawezi, huyo mnomsema siawezi amekuja hapa. Umeona? Siawezi kaja hapa kaja kunilalamikia mimi. Eh? Kaona mimi kama mimi mtu mzima, hanielezee matatizo yake jinsi mnavyomfanya huko nyumbani. Mtoto wa watu mnamnyanyasa, eh? Yaani kisa tu mmesikia kabeba ujauzito. Yaani ujauzito tu ndo mnamnyanyasa mtu. Mnataka kuuza nyumba kweli kwa ajili ya ujauzito wa jamani?
Huyo huyo.
Siawezi huyo ndo namwambia.
Inakoelekea mama atatuchanganya sisi kama viazi vya mvurugo vya mtu ni mfyale ambaye ametoka kujifungua, basi anakiwa kule vitu line line, ndo wanavyotufanya hivi sasa.
Anatuchukua, anatukatakata kama viazi, anatuweka katika karai, afu anageuza geuza.
Au jamani ujauzito.
Hivi.
Anakata vimeiva bado. Vimeiva bado.
Au jamani siawezi ujauzito huu unamnani unamtia nini kitunguu cha
Ongeza moto. Moto mdogo au mafuta yamechafuka. Yaani nakwambia mama.
Mke wangu. Maana ndio ulikuwa mbishi mbishi. Nimeleta hili mimi hapa, nimeleta masuala aweke wazi, kwa hiyo imekuwa confirmed. Sasa nachoonelea mimi, twendeni kwa Siawezi.
Mimi naona twendeni kwa sababu jinsi alivyokuja kuniambia, mimi siamini mpaka kwa mdomo wake. Hapo twendeni, mimi nitapata uhakika.
Swala likae.
Twendeni. Limenyoka.
Let's go.
Twendeni jamani.
Makubwa ibani.
Kama taila.
Yaani nitamsubiri hapa hapa huyu mbwa. Yaani wanaenda kuongea kwa yaani wanachokiongea kitu gani? Mimi ndo mke halali, wameenda huku. Nitakaa hapa kama mlinzi nimsubiri huyo mbwa aje aanze kuongea kinagaubaga cha kuniacha mimi hapa akaenda na huyo kibwengo. Ngoja.
Dada. PILI Pili. Ah, bibi tafadhali we.
Dada.
Ndo wewe.
Dada. Dada, unaona
Jamani.
Ma, ndizi.
Ndizi.
Yangu nimerudi na kuona unajipitisha hapa, nikasema mbona hujabadilika shoga yangu? Hujabadilika. Oh, it's okay baby. It's okay baby. It's okay, it's okay. I'm here now.
Nilikumisi Pili.
I miss you too. I miss you too.
Pili amerudi jamani. Mtaani Pili amerudi jamani we.
Nimerudi jamani. Usilie jamani, kumbe una mapenzi.
Wifi yangu amerudi jamani we. Naishi kwa raha sasa hivi.
Jamani.
Pili, sisi tulikuwa tunateseka na kwambia shogangu hatukai kwa amani. Nyumba imekuwa kitimtimu kizaazaa kama vile shimo la moto. Okay, Mungu Pili.
We. Sasa watu watajua kuna msiba Daa Zuu. Watu watajua kuna msiba, wataweza kuja hapa shoga yangu. Mimi nimerudi. Na kama picha nimeanza kuliona shoga yangu. Kitendo nimetia mguu tu hapa nchwa, nimekutana na mauzauza.
We.
Daa Zuu, mauzauza yanatokea hapo, umekaa kimya. Unashindwa kunitumia barua pepe kwamba kuna jini kaingia. Eh?
Sasa shoga yangu mimi ningefanya nini? Eh? Na wewe umetutupa kama vile jongo na mti wake.
Usingekubali.
Pili, nimekutafuta kila sehemu, sio uko Facebook, sio Instagram, mpaka uko TikTok. Pili, mimi nafanya challenge zako lakini sikuoni bi.
Dada wewe sio wa kuacha kijitu cheusi kiingie ndani kwetu kina mashavu kama mimba ya panya kile.
Ndio nimeshangaa.
Umekiacha kimeingia, wewe umekaa kimya.
Ndio nimeshangaa shoga yangu, maana humu nyumba ilikuwa kama shimo la kiza. Ye mweusi mimi mweusi.
Dada. Dada, mwenye nyota yangu ya mwangaza nishaingia.
Na kuona na unaangaza kweli kweli.
Sasa mimi nitalifanya balaa.
We.
Nitaua mtu na mdomo mimi hapa sasa hivi.
Anakujua.
Tulia. Namuona Zunde tu anajipeleka kushoto kulia, mashariki magharibi. Tulia, picha tulianze kulicheza shoga yangu.
Kwa shoga yangu.
Upo upande wangu au uko hohehahe? Ma! Ndizi!
Mie kwa nani Pili jamani shoga yangu? Mimi nipo kwako na sasa hivi umerudi shoga yangu, mimi na nita relax na maisha.
Tuachane na hayo, ndugu yangu, huko nilipokuwepo. Mbona uniulizi dada? Mbona uniulizi dada?
Ndio na sasa si kijiti kupokezana.
Mbona uniulizi dada?
Huko nilipokuwepo ilikuwaje shoga yangu? Kaa hapa.
Wewe kaa ndo nikuhadisie.
Mie kaa wewe bwana mgeni.
Kaa nikuhadisie. Ah, kaa nikuhadisie.
Pili unaniparau ujue.
Shoga yangu, lile danga.
Aha.
Ila sio maneno utoke hapo ukayatupe.
Si atupi maneno.
Hayo maneno.
Jinsi nilivyokumisha shoga yangu, kwani unafikiri nataka kugombana na yeye mida hii sasa hivi bado mapema?
Achana.
Tutagombana huko siku nyingine, lakini sasa hivi bado mapema.
Achana. Achana nayo shoga yangu. Ndugu yangu, maisha yalikuwa matamu.
We.
Nilikuwa naongea Kikenya Kikenya nimekiacha pale chini ya mwembe.
Na kuona naona rasta yeye kama Bob Marley.
Ah, we achana nayo.
Pili jamani, lakini nilikumisi shoga yangu.
Nilikuwa nakula kuku kwa mrija.
Kuku wa mlija.
Kuku kwa mrija ndugu yangu. Mambo yalikuwa benu. Mambo yalikuwa benu.
Sisi huku tulikuwa tunakula mlenda kwa kijiko.
Oh. Ndio maana kimekuwa cheusi jamani.
Mami,
Nini?
Nini?
sikilizeni kidogo.
Nini?
Nitaka niongee hapa jambo moja. Tunapoenda huku katika haya mazungumzo. Mmenielewa eh? Mimi nitakuwa kama vile nachukua tu details ili kwa sababu kuna kitu nataka nikijenge kichwani mwangu, kwa nitakuwa nasikiliza tu maelezo ya huku, nasikiliza na maelezo ya huku ili nije nipate mchanganuo. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda niliongea hapa njiani kabla tujafika kule kwamba mimi nitakuwa tunachukua details tu.
Kwa hiyo wewe demu wako, sio maana yake? Wewe demu wako, kwa sababu usingekuwa unataka kumtetea. Yaani kufika hata kufika tujafika. Unaanza kutuita tena kutujenga sijui nini? Yule demu wako ndo maana yake unamuogopa, si ndio?
Ibani Masantula, mwambie mimi sio demu wangu.
Anaambia nini sasa?
Mwambie mimi sio demu wangu.
Huu kwenye udemu, kwenye udemu wake hayupo. Lakini sasa sijajua mwanaume unakuwa mwoga kiasi hicho kwa sababu gani ndugu yangu wewe?
Mimi sina uoga wote Masantula. Yale hapa nimeongelea tu kwamba mimi nitakuwa kama vile mtu kati. Middle eight namba 8. 6 nampa, 7 nampa, 11 nampa, na mimi nakuwa katikati. Sawa.
Mama, sijui unamuelewa.
Hata simuelewi.
Naulia mama, sijui wewe unamuelewa.
Simuelewi na anajiongeleshesha tu hapo.
Haya, kinachofuata
Kinachofuata safari kama inaendelea iendelee. Kama tutaendelea kusimama papa kama mistimu tusimame.
wewe ukishaamua kuwa mwanaume unatakiwa vitu vyote uvitumie. Yaani kama ni maisha yote ukomae nayo, kama ni viungo vyote vya mwilini vyote vitumie. Usikubali.
We midolet unajua.
Anataka kutuletea nidhamu za uoga hapa.
Unataka mwoga mwanangu, mtoto wa kiume wewe, mtoto wa kiume wewe.
Wewe vipi ushajifanya mandonga, pambana.
Kama mimi kama nimeongea tu, kama nimeongea.
Umeona eh? Au uamini?
Mimi naamini shoga yangu, maana naamini hata kukaa tena siwezi, acha tu niinuke.
Ndio nakwambia hiyo nyimbo ni mimi. Mimi na besti yangu tumekuja
Toka mbali tumekuja huku, tumekuja kuchokoza. Tumekuja chokoza. Aha, aha, aha.
Aha aha aha.
Usasa tumepata nafasi mama, Lakini Pili bana, yule kaso wewe bana.
Wanzani What?
Wewe.
What? Ile nyimbo ya tumekuja kuchokoza mimi na besti yangu yule mweupe ndo mimi. Ah, unanibishia. Sasa ndo nakwambia Kenya nzima nilikuwa hivi nakwambia.
Sikubishi, kwani sasa hivi nataka nikujisa. Juu juu kama valu.
Kenya nzima ndo nilikuwa mimi hivi hapa.
Uko juu juu kama valu shoga yangu. Kiuno chote umekiweka juu.
Nimenyosha. Nimenyosha, nimefanya nyimbo mbili. Hiyo tumekuja kuchokoza na ile nyingine inaitwa nani? Inaitwa nini? Nimeifanya mimi.
Ipi?
Si ile?
Ukoko na kitambo taweza.
Ah, sio hiyo, sio hiyo.
So hiyo.
Ile nyingine nimefanya mimi.
Asa nyimbo zako tena mimi kwani ndio songwriter?
Kabla ya hii, yani kabla ya hii, ile nyingine nimekukumbashia hapo nyuma. Ile sio hiyo.
Ukonko uta kitambo cha
Ile nini?
najua utaipenda, utaitaka, nikiiona naing'ang'ania.
Unaiangalia. Ah, sio makosa yangu.
Sio makosa yako nakutaka Pili wewe.
Ndio mimi. Nakutaka.
Nasema nakupenda. Mama baby, wewe umelodi. Lakini
Nyimbo yangu hiyo. Huyo ndo mimi. Oh baby. Oh.
Mimi muda wote leo itachomoka kiukweli.
Kwa nini?
jamani,
Yaani hata sielewi.
Mimi nimekuja baby wangu, tulia.
love is a beautiful thing.
Wewe mwenye mashavu kama uvimbe. Tumetoka kuongea nini na unafanya nini masikio kama wala? Unajisaulisha wewe mwenye ulovadila la madoa madoa utazani upinde wa mvua. Nipishe naongea na Zunde.
Nikupishe uende wapi? Dada kaa kwa kutulia. Hii ni couple, my favorite couple in the world. Hakuna couple kama hii.
Zunde.
Hapa ufanyi chochote wala huigusi hii couple.
Sijamsikia vizuri. Ngoja nikwambie haramia. Kama unamkondesha umwangalie alivyokaa kama anataka kujiua.
Yes.
Ndio wewe unahangaika naye.
Ndo nashangaa.
Wewe mtoe.
Huyu ndio yule mtu ambaye anajifanya anataka kututesa sisi. Sasa shoga yangu, kabla sijakugusa, kabla sijakufanya kitu kibaya, get out.
Twende ndani baby tukalale. Twende tukalale, achana na huyo kibwango.
Zunde, nilishaka kwambia wewe kiwigi chako kama tutukanga, tulia pembeni.
Ndo mie.
Na wewe mwenye
Na wewe nywele zako kama jongo mtume. Jamani. Mama.
wewe.
Naam.
Huyo mwenye hereni kama maringi ya mpira, sijui matairi ya gari, ndo anayekuchanganya. Tumetoka kuongea nini? Tuja tukwambie. Mmejichanganya pakubwa.
Kwa nini tumejichanganya pakubwa?
Yaani mimi ndio siawezi mtupeni.
Hapa ni padogo.
Kwa hiyo na pruni mpaka mnajishanga.
Kwa hiyo umpruni nani? Umpruni
Wewe mtukufu.
We kiwembe.
nani bibi? Nani umpruni? Wewe njoo huku, njoo.
Kajipruni huko ulipoprunika.
Umpruniwe nani?
Wewe barafu unajua hapo umeshika jua.
Nani? Barafu gani?
Hivyo hivyo.
Bibi, hebu jitoe, hebu jitoe.
Huyu barafu alafu kashika jua.
Hebu jitoe ndugu yangu.
Wewe niachie.
Hebu sogea huko.
Sikuachii.
Zuu niachie.
Sogea huko.
Unataka nikupasue?
Sikuachii. Wewe unasema mimi barafu?
Umpasue vipi? Yaani umpasueje?
Acha niayuke.
Umpasue. Ah, yes anataka kufanya balaa. Afanye. Yes anataka kufanya balaa. Mwacheni afanye. Nataka afanye balaa hapa.
Mimi ndo chawa wa pili.
Ehe, kama wewe una balaa, fanya.
Alipo nipo.
Yes anataka kuleta balaa.
Yes. Ndo nashangaa.
Zuu usije ukajisahau wewe ni barafu, nitakuja kukuyeyusha mpaka utashangaa.
Acha niayuke kwa sababu.
Wewe leta balaa. Toa kinyesi hapa nione kwamba una balaa mshenzi.
Acha niayuke. Kinyasi toka.
Chawa, huna nguvu. Mbona umefikaje huko ndugu yangu?
Zunde.
Nguvu.
Sogea, tuko huku, tuko huku, tuko huku, kaa hapa.
Unarudia tena mamangu. Unarudia dada. Unijui vizuri eh?
Mwache, nataka nione afanye hilo analotaka kufanya yeye.
Eh? Wewe maskini ya Mungu. Yaani mpaka nafikia hatua na kuonea huruma.
Mimi.
Hata mimi pia nilikuwa Pili wa mcho.
Jamani mwanangu Pili. My daughter. You here?
Ma! Daisy!
Easy.
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. KITIMTIM mikasa, Kuna vita, kuna hili linakuja lile, kitimtim mikasa. Kuna vita, kuna hili linakuja lile, kitimtim mama. Oh, kitimtim mama. Ii, kitimtim mama. Oh, ah, kitimtim mama. Ii, oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Kitimtim, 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 mama, kitimtim, mama, kitimtim, kitimtim, kitimtim.